Mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa huku watu wengi wakiamini kwamba utakuwa ni mchezo mgumu zaidi kwa timu zote mbili, namna ambavyo performance zote zipo, na watu wengi walitarajia mfano kushuhudia kwamba Simba akidondosha alama mbele ya Singida Black Stars na kumshusha pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mambo yakawa tofauti na ambavyo iliweza kutokea, huku ahadi nyingi zikitajwa kuwekwa kwa Singida Black Stars, takriban milioni 100 zikiwekwa kwa kuwapa motisha wachezaji kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mambo mazuri hayakuwa kwa upande wao, yakawa kwa upande wa wageni wa mchezo wekundu wa Msimbazi Simba ambao walitoka Dar es Salaam kuzifuata alama tatu katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Mengi yakaweza kutokea na Simba wakaondoka na ushindi wa bao 1-0, huku bao lingine likizungumzwa ambalo liliweza kukataliwa na refa ni kwamba ilikuwa ni faulo ambayo alifunga Kibu Dennis, likitajwa kwamba lilikuwa goli halali ambalo refa aliweza kulikataa. Na mambo mengi yalizuka uwanjani dakika 90. Ukitazama pressure ilikuwa kubwa kwa timu zote mbili, faulo za maana zikichezwa, lakini pia ukitazama kwa upande wa Singida Black Stars walikuwa wana mihemko mingi kwa refa wakimfuata mara kwa mara wakimzonga kutoridhishwa na maamuzi ambayo alikuwa anafanya ndani ya mchezo dakika 90 za mchezo, lakini hadi dakika 90 zinatamatika wekundu wa Msimbazi Simba ndo walinufaika na mchezo huo wakiondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Tuambie maoni yako na we namna ambavyo mbungi uliitazama ambayo ilikuwa ya kukata na shoka, pressure ikiwa kubwa zaidi na mambo mengi yakijitokeza. Maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.